Tuanzie katika michezo hasa ya vyuo anuai, na tayari chuo anuai cha kitaifa cha Siaya kimeapa liwe liwalo, lazima kitambe, hasa katika mashindano ya muhula wa pili, na hii ni baada tu ya kuingia mazoezini na wakiongozwa na hasa mkuu wa chuo hiko ambaye ni Barclays Odhiambo, hasa amewarai wale wachezaji ambao wako nje bwana, wana nafasi nyingi hasa zaidi za kuonyesha uwezo wao na pia hasa kupata mafunzo katika chuo hiko. Tuweze tu kusikiza semi ama kauli kutoka kwa wachezaji hasa wa soka ambao wamewezesha timu hii kushiriki hasa katika ligi ukanda wa Nyanza. Wanajiandaa vipi, wanaboresha wapi, na je, maazimio yao ni yepi kuelekea katika mashindano hayo ya muhula wa pili?
Kwa majina ni Peter Odhiambo Tieno, mwanafunzi hapa Siaya National Polytechnic. Mimi ni player, defender. Regionals, tunacheza regional saa hii league inatusaidia sana. Tukiprepare hiyo ligi hiyo Kathi Games. Though last season tukufika mahali tunafaa, tuna prepare sana ili this time round tuko very sure tunaenda kufika mahali tunafaa kufika hiyo number one. We are always the champions.
Sawa, kwa majina naitwa Tom Otieno, I'm the captain. Team iko poa, tuna prepare kucheza hiyo intercolleges. Pia tuko league ya regionals. Hiyo ligi tuko number 4, tuko sawa, tuko na quality players and we are going to win.
My name is Robert Mwagi, the head coach of the Siaya National Polytechnic Football Club. This team, it was actually started in the year 2024 when we were preparing for the inter-colleges. By the grace of God, that year we managed to emerge the champions of the Western region. So we played in the Siaya County League, and eventually at the end of it, we emerged the winners, and we were promoted to the Nyanza Regional League, where we are participating even now.
I'm Madam Susan Atieno, the HOD Sports and Recreation. Kile ambacho kinatuwezesha kuzidi kusonga mbele ni kuwa players wetu wana nidhamu. Wajua mfumo wa CBET imejikita sana katika utendaji, na kule kwa utendaji bila nidhamu hawezi. Na tukizungumza kuhusu utendaji hata kwenye kiwanja, wale players wanapocheza ni ule utendaji na bila nidhamu. Kwa hivyo tumekumbwa na changamoto za poor officiating, lakini kupitia kwa nidhamu ya players wetu tumeweza kuhandle situations zozote zile ambazo zimetukumba.
My name is Arthur Obeto. I'm the Deputy Principal in charge of administration. Uhusiano wetu iko vizuri sana kwa sababu hawa wanafunzi lazima tuwaelewe. Tuna ile mkakati wa open door policy, yaani mlango zetu zimefunguliwa kila wakati walipo na jambo ama kama kuna swala linalowasumbua tuko tayari kutatua.
My name is Florence Okeyo, the Deputy Principal Academics of the Siaya National Polytechnic. Education today is not confined to the classroom. As we speak, we nurture even skills and discipline and teamwork. They're not just geared to the sports activities, but even in the classrooms, we sharpen their minds.
My name is Engineer Felix Barclays Odhiambo, the Chief Principal of the Siaya National Polytechnic, which is located in Siaya town along the Rangala Siaya Road. This is an old Institute of Technology which began in the early 90s. Last year, 2025, it was promoted to the status of a national polytechnic, and we have over 5,000 students in number. Currently, in the sporting world, we are a powerhouse in netball. We are unreputable netball champions in KATI, Kenya Association of Technical Training Institutions in Kenya, where we have won more than 20 years of that cup. Currently, our football team, Soccer Men, is in the regional league, and the performance last year under the county league, they were number 1 on the list. Therefore, they were promoted by RFKF to the regional league. We have very good soccer players varying from Western, we have some from Coast, some from Nyanza, and some from Nairobi, because of the way we do our sports here. We are improving our area of sports into encouraging our students to do indoor games, and our ladies who played badminton Reached the nationals in this year. So we are hoping that in the next few years, we shall also become a powers in the indoor games like darts, like slow ball, and the rest.
Hao ni wana Siaya wakijiandaa vilivyo.